Sitaki kuamini kitu ulichokifanya siku ya leo.
Mama bwana,
Hakuna cha mama bwana. Gloria, umefanya kitu cha ajabu na cha aibu siku ya leo.
nisingeweza kumwacha Jemu amuoe Regina kirahisi hivyo. Hata kama ungekuwa ungefanya nini?
We are not talking about me. Hatumuongelei mimi hapa. Tunakuongelea wewe ulienda kujizuzia na ulienda kujizolea maugomvi na Miriam pasina sababu.
Na ndio maana alivyokuwa akinifokea ulikuwa umekaa kimya tu.
Watch your tongue, young lady.
Yaani unaonesha kabisa jinsi gani unamuogopa.
Sasa wewe endelea kuongea maneno yako yasiyokuwa na msingi, alafu yakija kukutokea puani utakuja kujuta.
Bwana Heli, uko huru, unaweza kwenda nyumbani.
Ina maana unifungulii mashtaka yote, si ndio? Ina maana sina kesi ya kujibu maana yake.
Ukitaka tufungulie mashtaka tunaweza tukakufungulia mashtaka, lakini kwa sasa upo huru na unaweza kwenda nyumbani.
Kabla sijawafungisha ndoa hawa maharusi, kama kuna mtu kati yenu ana kipingamizi hii ndoa isifungwe, aseme au anyamaze milele.
Niache. Nina sababu.
Tulia. Mbeni utulivu. Ehe. Tunakusikiliza.
Kwa sababu Edu ni mtoto wa shangazi yangu na huyu ni mchepuko wa mume wangu. Siwezi kuruhusu aolewe na kakaangu.
Mbona unaniita mchepuko?
Ulifikiri sitajua eh? Siwezi kuruhusu huyu awara mume wangu aolewe na kakaangu.
Ni ya kweli hayo yanayosemwa?
Mheshimiwa mchungaji, mimi nasema kwa dhati ya moyo wangu, hili jambo analolisema huyu halina ukweli wowote. Sijawahi kusubutu hata ni kutaka kuchanganya mafaili watu wasioane tu.
Tosha, tosha, tosha.
Huyu alomuumiza yule aloniumiza kaniliza, najiona kama mtoto najilea mwenyewe, au kama kinda kwenye msitu wenye mwewe, chozi linanitoka najifuta mwenyewe. Pazia, naomba unifiche, naomba ficha hii aibu wasijeona. Pazia yatapita, majaribu yasirudi tena.
Sija hapo kwa nia mbaya, lakini
Hilo ni jambo geni hata kwako wewe.
najua sikuwa mtu mzuri kwako, lakini leo nimejirudi na naomba mnisamehe
Umejirudi kwa kipi?
kwa kila kitu.
Nataka utaje.
Haikuwa vizuri mimi kuleta vurugu ulipokuwa ukifunga ndoa.
Hilo tu.
Sijui unamaanisha nini.
Hukumbuki ulinifukuza kwako? Hukumbuki mara ya mwisho mimi na wewe kukutana ulinifukuza kwako? Nilikuja nyumbani kwako kuomba msaada. Nilikuwa sijala siku tatu. Lakini ulinifukuza nyumbani kwako tena kwa maneno machafu sana wewe.
Majaribu yasirudi tena,